Tena kuweza kumleta mbele yenu mtumishi wa Mungu ambaye amepewa siri kwa ajili ya uzima wetu. Hata hivi jioni ya leo kutabadilika kitu. Wewe achilia moyo wako, kunaenda kubadilika kitu. Kitu kinafanyika sasa hivi. Karibu baba, ukaweze kutuongoza kwa yale Mungu wa mwanzilishi amekupa kwa ajili yetu. Karibu sana. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Tukae wapendwa, na wasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Just sit down, my beloved. Amen. Amen.
Yesu anasema, njooni kwangu nyinyi msumbukao,
Jesus says, come to me, all of you who suffer, who are heavily burdened, and I'll give you rest.
mnaolemewa na mizigo, nitawapumzisha. Tumekuja tupumzishwe.
We've come here to be given rest.
Usirudi na mizigo huko, mwachie Yesu hapa.
Don't return with your burdens there. Leave them to Jesus here.
Alipokuwa akiteswa, alijitoa aokoe ulimwengu.
When he was being persecuted, he volunteered to save the world.
Kulikuwa hakuna dawa ya dhambi,
There wasn't any other remedy.
na hata sasa neno la Mungu peke yake, lakini unatafuta dawa ya dhambi hakuna.
And even at this moment, it's only the word of God. But if you're looking for remedy for sin, there's none.
Yesu ndiye mganga wa waganga.
Jesus is the physician of all the physicians.
Kusingizia kulikoweko tangu mwanzo.
Slandering was there from the beginning.
Kusingizia.
Slandering.
Yesu alisingiziwa na hakufanya kitu.
Jesus was slandered against, but he hadn't done anything.
Sasa ni kusema mahala popote Yesu alipopitia,
That means wherever Jesus passed through, we shall surely have to pass through the same place.
sisi nasi tutapita na hapo hapo hapo. Utasingiziwa umeiba, wewe nenda mbele.
You'll be slandered, go forward, but go forward.
Utasingiziwa humokofu pu,
You are slandered not being a saved person at all, but just go, keep on going forward.
wewe nenda mbele. Maana Yesu yuko mbele.
Because Jesus is ahead there.
Nawe nenda mbele, usirudi nyuma.
You keep on going forward. Don't backslide.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anataka hata leo, Mungu anataka kutubariki.
Therefore, God wants even today. God wants to bless you.
Usiwe mwongofu wa maneno.
You should not be a saved person with words only.
Maana kama hakufanyiki kitu, umongofu wa maneno.
Even if nothing is done, you're a saved person of words.
Na usikubali maneno matupu.
And don't accept empty words.
Sema Yesu aliniita ili anipe mema.
Just say, Jesus called me so I may give you good things.
Hata nasema njoni kwangu msumbukao, usisumbuke na madeni tena.
In fact, he said, come to me if you suffer, so that don't suffer with death anymore.
Kutoka leo pone kabisa.
From today, you get healed completely.
Usije ukasumbuka tena na madeni.
Don't suffer with death anymore.
Unajua kama una madeni utakuwa muongo.
You know, once you have death, you'll be a liar.
Lazima uwe muongo.
You must be a liar.
Haya, mwenye pesa anasokudai ndiye huyo anapiga simu.
Okay. The man who demands money from you is there making a phone call.
Unamwambia, oh, sorry, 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 sorry.
You tell him, oh, I'm very sorry indeed.
Saa hii niko Malaba, lakini ngoja wiki ijayo.
Then at this time I'm at Malaba, but wait for next week.
Na uko hapo Kaloleni hapo.
And you're at Kaloleni down there.
Hata unaonekana ndiye yule pale.
In fact, you are seeing there he is.
Nafikiri kutakuja simu nyingine.
I think another phone call will come down to you.
Hata wewe unazungumza unaonekana huyu ndiye huyu hapa.
While you're talking, you'll be seen.
Na wewe unasema huko Malaba, sasa tuokoke leo.
And you'll be saying you are in Malaba. Okay, now let's be saved today.
Soma kitabu cha Waebrania.
Read the book of Hebrews, please.
Waebrania 11:24.
Hebrews chapter 11, verse 24.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Musa alipokuwa mtu mzima akachagua kuondoka kwa Farao.
When Moses had become an adult, he chose to depart from Pharaoh's place.
Na kwa Farao kulikuwa kuna vyakula vyote
And there were all the food at Pharaoh's place.
viko hapa.
They were there.
Ukitaka nyama ya kondoo, ukitaka mbuzi, ukitaka ng'ombe.
If you want the meat of mutton, if you want of goat, if you want that of cattle.
Kuna wamama waliokosana na waume zao wanafanya kazi huko.
There were so many ladies who had disagreed with their husband, they were working there.
Kuna kila kitu hapo.
There was everything there.
Musa akaondoka na mchana.
But Moses departed during a very broad daylight.
Je, wewe unangoja nini?
Now what are you doing? What are you doing?
Ni sisi tutoke sote jioni ya leo.
We must all depart from that place this evening.
Useme hapa naenda kwa Mungu wangu.
And you say, I'm going to my God.
Amua kabisa kutoka.
Decide so well to get out.
Mimi nina vita na ugonjwa mmoja unaitwa madeni.
I'm at war with one disease. It's called the death.
Sina furaha na hiyo.
I'm not happy with that.
Maana kama unadaiwa huna amani, kama unadaiwa huna furaha.
Because if you're indebted, you have no peace. And they don't want to have any joy at all.
Lakini sasa unaweza ukatoka.
But now, you can get out.
Kama ni shida upate tabu pamoja na watu wa Mungu, na hayo madeni yataondoka.
If it's a problem, you suffer together with the people of God, and the death will depart from you.
Kuna nguvu nyingine inakufanya uwe na aibu,
There's a certain strength which make you have shame.
kumbe ndio unaingia madeni.
And yet that way getting into death.
Watu waje hapa kwangu wanione na kunywa chai, hakuna hata mkate.
People to come to my place, and they see me drinking tea without even bread.
Watu waje hapa kwangu, wakifika na kula sima mbichi, hakuna sima tupu,
People to come to my place, when they get there, they find me eating the maize meal without relish, without any relish with that.
hakuna hata mboga. Utajikuta huko bucha kule unakopa nyama kule.
You'll find yourself at the butchery asking for meat from there.
Lakini anaweza kutoka huyo pepo wa madeni.
But that devil of death can surely get out of you.
Wacha aibu.
Do away with shame.
Amen.
Amen.
Wacha aibu.
Do away with shame.
Haya, kama nikujachekwa na nichekwe, na mimi nakula sima yangu hapa na maji tu.
Okay, if you have not been laughed at, let me be laughed at. But I'm eating my maize meal with water here.
Siku mbili tatu madeni yanaondoka, yanaenda kabisa.
2-3 days, the death have departed. They go away completely.
Yesu alikuwa msalabani pale, watu wakamcheka, alisema ni mwana wa Mungu.
Jesus was up at the cross there. They laughed at him. They said, he said, he's a man of God.
Haya, toka hapo msalabani.
Okay, get away from the cross then.
Eh?
Yes.
Wanamtaka akosee, na yeye akatulia hapo hapo hapo.
They wanted him to transgress. But he stayed right there.
Unaingia madeni maana hutaki kudharauliwa.
You're getting into death because you don't want to be despised.
Wewe unajua ulipata moja tu, wewe unaandika umepata 20.
But you know, you got one,
Wewe mwanashule, wewe mwanashule,
and you write you have completed 20. That way, as a school child.
si unakata aibu?
You are refusing shame, aren't you?
Vitajulikana, maana wewe si mwalimu,
It will be known because you are not a teacher.
wewe ni mwanafunzi.
You are just a student still.
Mwalimu wako ataangalia, maana ameona wengi wa namna hiyo, atakwambia umefanya hivi kwa nini?
Your teacher will look at you because I've seen so many people of that type. He'll tell you, why did you do this?
Mwalimu, kwani kuna nini? Si nimepata?
What's wrong with my teacher? I've got this, didn't I?
Ambapo hukupata, umekosea.
You're told you didn't get anything. You are transgressing.
Na haya yote ni aibu.
And all this because of shame.
Mtu wa aibu utafanya dhambi, utafanya dhambi.
Any man of shame, you will commit sin. You will commit sin.
Wewe hujaoa?
Aren't you married?
Ah, bado.
Oh, not yet.
Ah, lakini wewe kweli ni mume wewe?
What? Are you a man surely?
Ah, mimi hiyo mambo sina wasiwasi, mimi nakula sima na shiba.
No, leave those things. I'm not worried about those things. I'm all right.
Lakini anaenda kutafuta, angweka, siku hizi fulani naye ameoa.
But he goes to search so that he may say, so and so is now married.
Ni aibu.
That's shame.
Wiki moja ya tatu wamekosana.
1, 2, 3 days, they have already disagreed.
Maana ni aibu, alimchukua kwa aibu.
Because it's shame. He took her because of shame.
Kwa kitu cha kwanza tupone aibu.
Then the first thing, let's be healed out of shame.
Wacha Mungu akuokoe.
Let God save you.
Wacha Mungu akutawale.
Let God rule over you.
Mungu mwenyewe atutawale, Mungu mwenyewe atuokoe.
God himself should rule us. God himself should save us.
Lakini roho ya aibu ina shida kubwa sana.
Where the spirit of shame has a very, very big problem.
Huwezi ukatimiza neno sawa kwa sababu ya aibu.
You can't fulfill anything very correctly because of shame.
Hebu tusomee Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili mpaka wa tatu.
Read for us, please. Book of Genesis chapter 12, verse 1 up to the third verse.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Mungu anataka uwe uitwe mbarikiwa, kwa sababu anasema yeye alipoenda katika hiyo nchi hakubakia hivyo hivyo tu Ibrahim.
Now God wants that it should be called the blessed one. Because he says, when he went into that land, he never remained like that Abraham.
Nchi ile ikaanza kubadilika, ikaanza kubadilika, Ibrahim akaanza kubadilika.
That land started changing. It started changing. Abraham started changing as well.
Hata leo hakuna mahala ambapo hajulikani.
And even today, there's no place where it's not known.
Ndio nikawaambia hata maisha tuliyo nayo Yalitoka kwake.
That's why I told you, in the lives we have, They came from him.
Maana aliambiwa nitakubariki na mwenye kukubariki naye atabarikiwa.
Because he was told, I'll bless you, and anyone who blesses you will also be blessed.
Ndio mnaona hizo baraka hizo.
That's why you see these blessings here.
Uzao wa mwenye haki, Mungu anasema hautasumbuka.
A generation of a righteous man, God says it will never suffer.
Kama sisi tu uzao wa watu wa Mungu, kwa nini tusumbuke na madeni?
Because we are the seed of the people of God. Then why should we suffer with death?
Sasa leo Bwana Yesu anataka kila mahala palipo na madeni, hayo madeni yaende kabisa.
Okay, today, the Lord Jesus wants everywhere where there are death, those debts to go away completely.
Ni rahisi kuingia kwa madeni.
It's very easy to get into debt.
Kuna pesa pale, kama unataka uenda ukakope hapo.
There's money there. If you want, you can go and borrow from there. And then,
Halafu kuna madeni mengine yanazaa watoto.
there are certain debts which bear interest.
Ulikopa 1,000, mwezi ukiisha kuna 100 juu.
You borrow 1,000 shillings. At the end of the month, there's another 100 bob on top.
Halafu unaona hiyo kazi ndogo.
I just say that's some very small work.
Utakuja ziona zimekuwa nyingi.
You'll find it having become so much.
Nilimwambia mmoja hivi,
I told one this way,
ikiwa wewe unadaiwa hata kama ni shilingi 5,000 au ni 100,000,
if maybe you're indebted, maybe some 5,000 shillings or maybe 100,000 shillings,
unang'ang'ana hivi mpaka ulipe, si ni kuonyesha wewe unaweza kuwa na 100,000 zako sasa kukopa.
and you struggle until you pay the whole lot of it, then it shows you can have your own 100,000 shillings without borrowing it.
Ikiwa umetafuta hizi hata umemaliza deni, kuonyesha wewe unaweza kuwa na laki yako moja mwenyewe yako.
If you sort this money and you finished up with the debt, then it shows you can have your own 100,000 shillings of your own.
Amen.
Amen.
Sijui nanyi mnaamini hilo.
I don't know whether you believe that.
Ung'ang'ane kulipa hilo deni, ung'ang'ane kulipa hilo deni hata umalize.
You struggle to pay off the debt. You struggle to pay off the debt until you finish it up.
Unaweza ukamwambia Mungu, unisaidie mimi niwe na zangu.
You can tell God, help me so that I may have my own.
Mungu atakupa kwa bidii ile ile.
God will give you by that very same diligence.
Na ni kweli yenyewe,
And it's the very truth, that one.
kama wewe unaweza ukalipa 100,000,
If you can pay 100,000 shillings, yep, you can have 100,000 shillings of your own.
unaweza ukawa na 100,000 zako. Lakini tukifika ili uwe na zako unakuwa mlegevu.
But for it to be yours, you have become yours, then you become so lax.
Lakini sasa kwa sababu unatishika, sije ukaja ukaibishwa,
But that now, because you're afraid, you don't want to be ashamed.
ndio unang'ang'ana unalipa.
That's why you struggle to pay.
Ng'ang'ana uwe na zako sasa,
You struggle to have your own now.
useme hata mimi nami nitakuwa na laki yangu moja,
And you say, I'll have my own 100,000 shillings. Oh yes, I'll have it.
nitakuwa nayo, maana mwenye kupeana ni Mungu.
Because the giver is God.
Hivyo hivyo tu utakuja ziona ziko hapo, maana Mungu ni mwaminifu, analitazama neno lake, na ukiamini atafanya hivyo,
The same way, you'll find it being there. Because God is so faithful, He's looking at His word. And if you believe, He'll do exactly that.
ukiamini atafanya hivyo.
Once you believe, He'll do exactly that.
Lakini ili Mungu afanye hivyo ni kama ulivyosikia, ni watu watoke katika maisha yao, katika tabia zao, katika mwenendo wao, atoke hapo.
But for God to do that same thing, it is as if you have heard, people should get out from their own lives, from their habits, from their conducts. They should get out of that place.
Hebu tusome
Let us read the book of John.
Yohana mlango wa 3.
Book of John chapter 3.
Yesu aliteswa, ndugu zangu, kwa ajili yetu, na kama aliteswa kwa ajili yetu, tutambue kifo chake si cha kawaida,
Jesus was persecuted, my dear brethren, for our sake. And if he was persecuted for our sake, must recognize that his death was not an ordinary death.
ni kwa ajili ya ulimwengu mzima.
It was because of the whole world.
Mashikitiko.
All the sadnesses.
Mstari wa 16.
Verse 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, hayo mabaya hayo, akatupenda, akamtoa mwana wa pekee ili tupate kuokolewa.
In this case, God loved the world. Okay, these evil things, He loved you. He gave out His only begotten Son so that may be saved.
Hata jioni ya leo tutaokolewa kwa sababu yeye aliteswa kwa ajili yetu.
Even this evening, we shall be saved because he was persecuted for our sake.
Hakuna aliyeteswa kwa ajili ya mwingine hapa.
There's nobody who was persecuted for the sake of somebody else here.
Yesu aliteswa kwa ajili yetu, aliumizwa, akadharauliwa kwa ajili yetu.
But Jesus was persecuted for our sake. He was harmed and was despised for our sake.
Kuna nafasi nzuri ya kuamua jioni ya leo.
You have a good opportunity to decide this evening.
Umwombe Mungu kupita kawaida.
Just pray to God more than ordinary.
Umuulize Mungu maneno kupita kawaida.
You ask God the word extraordinarily.
Mwambie Mungu, niokoe.
Just tell God, save me.
Mimi niko katika kidimbwi cha madeni.
I am in a deep, deep, deep hole of death.
Bwana niokoe.
Oh Lord, save me.
Rudia pale hilo ombi.
Repeat that prayer.
Rudia hapo hilo ombi.
Keep repeating the prayer.
Rudia hapo hilo ombi.
Repeat that prayer.
Rudia hapo hilo ombi.
Repeat that prayer.
Wewe unarudia hapo lile ombi.
You should be repeating that prayer every night again.
Rudia, rudia hata ukeshe kabisa.
Keep repeating until you stay awake, just doing the same thing.
Mwambie Mungu niokoe tu.
Tell God, save me.
Yesu, wewe uliteswa kwa ajili yangu.
Oh, Jesus was persecuted for my sake.
Uliibishwa kwa ajili yangu.
You are ashamed because of me.
Ulitukanwa kwa ajili yangu.
You are insulted because of me.
Umwambie Mungu usiniache, niokoe.
Just tell God, don't leave me, just save me.
Kila mtu amwambie Yesu niokoe.
Let each one of us tell Jesus to save him.
Amen.
Amen.
Luka 23
Book of Luke chapter 23,
8 uendelee.
verse 8, and continue.
Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akatarajia kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamshtaki kwa nguvu sana. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao.
Amen.
Amen.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Ni aibu kubwa.
It's a great shame.
Yesu yuko hapa na hupatani na mtu.
Jesus here, you are not in reconciliation with anybody.
Akatoka huko Herode akaja kwa Pilato.
He came from that end. Herod came to Pilate.
Yesu alikuja kuokoa.
But Jesus came to save.
Yesu alikuja kubariki.
Jesus came to bless.
Amen.
Amen.
We rudi jioni ya leo umwambie Mungu niokoe.
Just start off this evening and tell God, save me.
Nina uhadui ndani yangu na watu.
I have lots of enmity in me against people.
Sasa niokoe.
Okay, now save me.
Maana nina uhadui na wanadamu wenzangu.
Because I got so much enmity against the human being, my fellow human being.
Bwana niokoe.
Oh Lord, save me.
Maana hawa wawili walikuwa wana uhadui wao kwa wao.
Because the two of these people had enmity against each other.
Wao kwa wao.
Against each other.
Lakini aliposikia Herode kwa Pilato ndiko Yesu anakaa, akasema naenda huko.
But when he had heard that he's gone to Pilate, and that's where Jesus stays, he said, I'm going right there.
Akashika safari.
He went there on his journey and he got in the homestead of that old man.
Akaingia kwa boma la huyo mzee. Akafurahi pamoja.
He rejoiced together with him.
Karibu, karibu, karibu.
Oh, welcome, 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 welcome.
Karibu, karibu. Na wewe leo fanya hivi.
Do the same thing today also.
Kama na adui yako patana naye.
If you have any enemy near, come into agreement with him.
Na Yesu atakuwa hapo hapo hapo.
And Jesus will be right there with you.
Kwa Mungu kuna uzima, kwa Mungu kuna baraka.
There's good life to God and there are so many blessings to God.
Lakini turudi tukae katika roho wa Mungu.
Then we should also pray to be in the Spirit of God.
Tukikaa mwilini ndio watu wanapigana, wanafanya mabaya.
When we dwell in the flesh, that's where people fight and do very many evil things.
Lakini ukirudi ukikaa rohoni, tutakuwa tuko katika ulimwengu wa roho.
But if you stay in spirit, we shall be in the spiritual world.
Na lolote utakalo Mungu atakupa.
And whatever you want, God will surely give you.
Shida yote ulionayo, cha kwanza ni madeni.
Whatever problem you have,
Naamini jioni ya leo tukienda kuomba, shikilia moyoni mwako, useme mimi haya madeni nataka yaende.
the very first thing is this. I believe this evening when we go to pray, that to hold this thing in your heart, and you say, I want these days to depart from me.
Tulia moyoni mwako, useme niko tayari, haya madeni yaende.
Just stay like that in your heart. And you say, I'm ready for these days to go.
Tukisha kuomba hapa, utatoka mabayani.
Once we pray here, you get out of evil things.
Tumepona. Ojimbe tumepona. Ojimbe tumepona. Ojimbe tumepona. Ojimbe tumepona. Ojimbe tumepona. Ojimbe tumepona sote. Ojimbe tumepona. Yawe tuimbe tumepona. Sote tuimbe tumepona Yawe. Oh, tuimbe tumepona. Baba tuimbe tumepona Yesu. Oh, tuimbe tumepona.
Ndugu zangu, mwaminini Mungu,
My dear brethren, believe God.
mwaminini Mungu.
Just believe God.
Na hivyo tumefunga macho, nitaomba kwa ajili ya matatizo mbalimbali.
Another word, we close our eyes. I shall pray for the sake of different complications.
Tuwe pamoja kiroho.
Let's be together spiritually.
Baba, nakushukuru usiku huu wa leo, tuko mbele zako mwana wa Mungu. Umeona mateso ya watu wako Bwana, ndio ukatuma ujumbe huu ili watu wako wakawekwe huru. Baba, ninakushukuru maana unatupenda, ndiyo sababu umetuma neno hili. Umeona yule pepo wa madeni anatesa mwanadamu, hana furaha, hana amani. Ewe pepo wa madeni, katika jina la Yesu ninakuamuru na utoke sasa. Demoni, pepo za madeni, tokeni. Mumetia wanadamu kwenye utumwa, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pepo madeni toka, na magonjwa na shida mbalimbali, kila udhaifu, pepo toka sasa. Huna wakati wako tena wa kukaa. Toka, toka katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Popote palipo na ugonjwa, popote palipo na matatizo, popote palipo na madeni, toka demoni, pepo madeni toka, na ubaya wa kila aina. Wana wa Mungu wawekwe huru hata katika biashara zao. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru kupenda watu wako Bwana kiasi hiki. Mungu Baba ni asante, najua umeweka huru watu wako tangu sasa, si watumwa tena, wamekuwa wana kuanzia sasa. Baba ni asante kutenda katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Amen. Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.